Hapa tuko kusoko ya Kahembe, moya ni mumantrepôt, tuko na chef de quartier Kahembe. Jambo chef.
Jambo sana bwana journaliste.
Leo tuko samedi le 25 mwezi ya 10 2025. Hapa kwenye tuko kulikuwa incendie, tuexplique.
Bwana journaliste, ilikuwa jambo la huzuni kabisa wakati ilienea saa 7 za usiku nikapata alerte ya population ya kwangu kama madépôts zinaanza lungula. Basi moja kwa moja sikuchelewa na kuita intervention ya anti incendie, na kweli kabisa wakarépondre favorablement na wakafika hapa kabisa na wakaja kuzimisha, na ndio maana unaenda ona hapa kunakuwa ni parcelle tu mbili zilungula, zile zilikuwa ziko humu ndani madépôts karibu milango tano, lakini vraiment intervention ilikuwa mzuri sana. Ile mitugari kabisa ilikuya ikafanya ikazimisha na ikaarrêter propagation ya moto, na ndio kwa maana unaenda ona ni fasi tu kidogo, lakini kulikuwa mamilango milango wale ndio walikuwa ba victime.
Marchandise gani ililungulia ndani?
Bwana journaliste, kuna kwa marchandise za mingi hapa, unaona nilikuwa dépôt ni mandakara ziko pale, makalanga, unaona na kuko na mayai, unaona na pale kuko maépices, vitu mingi mingi vilikuwa ndani ya dépôt bwana journaliste.
Okay, mzee, tuexplique. Tukiangalia mzuri ndagara njo ziko mingi na watu yuko banazilogota banazizolazola doyo kuzikusanya zinu na zinaanikiwa hapa pembeni. We kama kiongozi, hizi ndagara zenye biko banaanika banalogota zinaenda wapi?
Bwana journaliste, sitakawia ukujibia hapo. Kama unaweza ona venye madépôts wako na lokota wanaanika wanafanya hivi, hapana, ile haitakuwa tena, haitakuwa consommée na watu. Mais tutatia ku machine, zikisha kauka tunatia ku machine, machine na récupérer, banazishaga, wakisha kuzishaga kuku bata maoke maélevage zote zitatumia ile chakula ile.
Kukikuwa bajanja wa kusema bauzisha sei haionekane ke toka kwenye mwensandi.
Bwana journaliste, vyenye vilitoka tu hapa vinajulikana. Zinajulikana kabisa kwa sababu tulifanya wakati tulifanya intervention huko masaki fulani, masaki 18 ambayo tulifanya kwa sauvetage, tuzisauver kwanza. Zile yazo ziko pale kabisa. Na ingine moja, wakati tulifika hapa tukakutana wamwizi wameingia mule, wamebeba kwanza saki moja. Na ile saki moja tumeitafuta mpaka tuchaipata, na wenye nazo wako hapa ni témoin, tucha ba remettre zile mandagala. Yani saki 19 ndio tuchapata.
Na cause
Zile ndizo zitakuwa consommable kwa watu, lakini hizi tunatosha hapa tukizianika baadaye tunatia kumule inakuwa chakula ya kuku. Bwana journaliste.
na chanzo ya moto hii ni nini?
Bwana journaliste, unaona hapa tuko pembeni ya poteau na njoo kwenye moto ilitoka poteau ya courant, courant ndio yenyewe ikamatana masinga na zikaleta incendie.
Cause
Bwana journaliste.
Na leo hii sasa aba bacommerçants benye banahomba, we kama kiongozi chef de quartier Kahembe, utetezi gani utawafanyia kuba kubwa ese babaregezee sama himataxe hidogo ama namna gani?
Bwana journaliste, ni kusema ya kwamba hao wamepoteza, basi kama mtu angali mzima angali tatafuta vitu, na tutaendelea, tutanyamaza, tutaendelea kupasha habari kwa viongozi ili waone kama hawa watu wakati watajiinstaller wakuwe kameme na mabonus juu ya mataxes fulani.
tungeongelea kile kitu.
Tuone kama wanaweza kuwa kameme wanaweza récupérer hii mapertes zenyewe wamepoteza, bwana journaliste.
Unaévaluer kama ni bacommerçants karibu ngapi benye banahombea hapa?
Tulikamata hapa milango karibu munane yenye ilikuwa hapa yenye vraiment ndio wewe wanakuwa baperdants na parcelle mbili zenye zimelunguliwa hapa.
Asante.
Asante bwana journaliste.